Nafahamu kwamba leo Yanga inaingia uwanjani, lakini kama ulikuwa ufahamu basi fahamu hilo kwamba Mwadui watawakaribisha Yanga kutokea pale jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa kiporo kwa Yanga. Na baada ya mchezo huu Yanga ndio watakuwa tayari sasa wana lingana kwa idadi ya michezo ambayo wameicheza na timu nyingine ambazo zipo kama Simba ambayo imecheza michezo 28. Sasa baada ya hapo tunaanza kwenda kwenye ratiba ya kawaida ama ratiba ambavyo inatakiwa kwenda ama kufuatwa. Meneja wa kikosi cha Yanga na mzungumzia Abedi Mziba ameweka wazi kuhusiana na jinsi ambavyo timu imeweza kuweza kujiandaa. Unafahamu waliweza kufanya mazoezi jioni ya jana kabla ya leo siku ya mchezo wenyewe, lakini pia kocha mkuu wa kikosi cha Mwadui na yeye ametamba kwamba haogopi kuweza kucheza na timu kama Yanga na wanatarajia pia wao kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku hii ya leo. Hao wote utawasikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia ziko taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walisafiri na kikosi cha Yanga, akiwemo Lamine Moro ambaye ametajwa pia kuweza kugomea jana kuweza kufanya mazoezi. Sababu zipi ambazo zilimfanya Lamine Moro kuweza kugoma kufanya mazoezi pia nitakufahamisha hapa ama utafahamu yote kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa yeye ambaye umeendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati kwenye Twitter pamoja na Instagram. Mimi hapo unaweza kunifuata, natumia jina la Realboy Eva, andika hivi REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi, alafu tutapiga story nyingine nyingi kupitia hapo. Abedi Mziba ni meneja wa kikosi cha Yanga ambaye pia alisafiri na kikosi hicho ama aliweza kusafiri na Yanga mpaka pale mkoani Shinyanga, na jioni ya jana waliweza kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo siku hii ya leo Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi wa 6. Ile ladha na burudani ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani sasa rasmi imeweza kuweza kurejea, na anaeleza jinsi ambavyo kikosi kinaendelea ama maendeleo ya kikosi yapoje kwa jinsi ambavyo amekiona kikosi ama kwa jinsi ambavyo wachezaji waliweza kuweza kufanya mazoezi jioni ya jana.
Asante sana, nashukuru wachezaji wote katika hali nzuri kwa mujibu wa taratibu za daktari. Na nimejaribu kuongea na daktari, anasema wachezaji katika hali nzuri, na mwalimu pia amewasili leo mchana mida ya saa 8 tayari amejiunga na kikosi na wachezaji wote wamefanya mazoezi katika nguvu, ari, na tuna nia na thubutu kwamba tuipiganie nafasi hii, sababu ndio nafasi yenyewe pekee ya kesho kuweza kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi.
Na Molinga naye pia amefanya mazoezi pamoja na wenzie leo.
Molinga Ndama Papa amefanya mazoezi na yeye leo.
Na vipi fitness yao?
Iko vizuri, naendelea.
Lakini haijaleta mgawanyiko kwa wachezaji, manake yeye amekuja na ndege, wenzake wameenda na basi.
Ndege si sababu, ndege ni usafiri wa kawaida, ndege si sababu, inategemea mazingira yalikuwaje ya yeye kubaki. Lakini baada ya kufika hapa alikubali kwamba alifanya makosa. Kama mtu sasa sema basi alifanya makosa, basi inabidi ndio hivyo tena, lakini kakubali kwamba alifanya makosa. Sasa mimi nilimuonesha listi leo wakati akisaini moja ya kosa zake, nikamwambia unaona na jina lako uko namba ngapi? Namba 17. Kwa nini nikataa kusema mimi nilikuwa najua kutaja? Nitaja wakati safari hii na mimi nimeandika mimi mwenyewe bwana. Kwa hiyo alitumia kipindi kile alitumia ujeuri wake tu, alitumia kusema hivyo, alitumia ujeuri wake, lakini kaja hapa akakubali kwamba alifanya makosa. Kwa hiyo kama mtoto kafanya makosa huwezi kumkata mkono. Kwa hiyo naangalia tu maisha mengine, sasa tunaangalia group nzima la timu, kitu kubwa kuweka ushirikiano na umoja na tunaendelea.
Na mnacheza na Mwadui hapo Shinyanga. Simba walipoteza pointi hapo. Nyinyi mmeenda kwa tahadhari ipi pengine?
Sasa Simba ni swala lingine, Yanga ni swala lingine. Unajua Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa. Yanga ilizaliwa kabla ya Simba. Naweza kusema hivyo. Yanga ilizaliwa kabla ya Simba. Sasa kama alicheza na Mwadui akacheza na Simba akamfunga, basi sio lazima amfunge na Yanga, hapana. Sisi tuko kama timu, tuna wachezaji bora, tuna timu, tunao watu ambao tuna uhakika kwamba wakiwepo uwanjani kupata pointi 3 muhimu za ugenini.
Haya, huyo ni Abedi Mziba anasema kwamba wachezaji wako vizuri na daktari pia amethibitisha kwamba wako fiti kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo ama kwa ajili ya kuweza kupambana dhidi ya Mwadui Football Club. Lakini pia umesikia kuhusiana na Lamine Moro ambaye nilikueleza kwamba aligoma kuweza kufanya mazoezi ama hakufanya mazoezi na alikuwa akimtaka David Molinga Falcao kuweza kuomba msamaha ama kuweza kuomba wachezaji wenzake wote msamaha kwa kitendo ambacho kiliweza kuweza kujitokeza cha yeye kutokusafiri na timu, halafu wenzake wakaenda, yeye akaja nyuma na kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Luc Eymael. Kwa uhalisia ni kweli David Molinga amestahili kuweza kufanya hivyo kwa maana ya kuweza kuomba msamaha ili pia hata saikolojia za wachezaji wenzake basi na wenyewe waweze kuona kwamba wako vizuri ama wako sawa, kwa sababu tofauti na hivyo David Molinga Falcao alitakiwa aendelee kusalia hapa jijini Dar es Salaam na asiende kule Shinyanga, kwa sababu yeye kwenda ingeweza kuweza kutengeneza picha mbili tofauti kwamba sisi tuliosafiri na basi alafu imekuwaje mwenzetu mbona amekuja na usafiri mwingine. Kwa hiyo nafikiri ndo maana ya Lamine Moro pengine ametamani kuweza kufanya hivyo kwamba wachezaji wenzake pia wajione kwamba wote ni sawa ama mambo yanakwenda kama kawaida. Kwa hiyo ameweza kuomba msamaha ama ameomba radhi kama ambavyo pia umesikia amezungumza Abedi Mziba kuhusiana na hili, ndio, na ameweza kuweka vizuri kuhusiana na issue ya David Molinga Falcao. Sasa kwa upande wa Mwadui vipi, wao wameweza kujipangaje ama wakoje kwa kuelekea mchezo wa leo majira ya saa 10 za jioni? Kocha anaeleza kwamba wamejipangaje.
Namshukuru Mungu, sisi tuko katika mapumziko leo. Tumejiandaa, vijana wangu tumewapumzisha leo kwa ajili ya mechi ya kesho.
Umewapumzisha bila programu yoyote, pengine huoni kuna haja ya kuandaa kisaikolojia zaidi kwa sababu mechi ni ngumu dhidi ya mabingwa wa kihistoria?
Yaani kuwapumzisha mwili, lakini mengine ya saikolojia na maelekezo mengine yanaendelea kama kawaida, lakini nilikuwa nimesema swala la kuwapeleka uwanjani leo, niamua kuwapumzisha kwa sababu tulifululiza mazoezi kutokana na hali ya ufinyu wa siku hizi za kufanya mazoezi.
Na unaonaje kikosi chako kipo tayari kupambana?
Namshukuru Mungu kwa kweli, kama ilivyokuwa mazoezini, basi inanipa nguvu ya kupambana kesho.
Mechi ya jana ya kirafiki dhidi ya Stendi mliomaliza kwa sare imekupa picha gani kuelekea mechi hii?
Kama nilivyokuambia, mechi sasa hivi tunacheza mfululizo, mazoezi kwa mfululizo, na juzi tumecheza na mabingwa wa mkoa daraja la tatu tukawafunga goli 6. Jana tumetoa draw na Stendi. Kwa hiyo tunajua nini kilikuwa kinabadilika. Kwa hiyo hizi mechi mbili kwa siku hizi chache tulizozipata, nafikiri vijana katika ligi watacheza vizuri.
Uliwafunga Simba hapo hapo Shinyanga, pengine mbinu hiyo hiyo unakwenda kuitumia kesho?
Namuomba Mungu anisaidie ili tuweze kufanya kama tulivyofanya vile au zaidi ya vile.
Haya ni kocha wa Mwadui, huyu ni Halidi Adam ama Adamu Halidi ambaye umeweza kuweza kumsikia akizungumza ama na yeye ameweka wazi kwa jinsi ambavyo wamejipanga ama kwa ambavyo wao wako fiti kuelekea mchezo wa siku hii ya leo ama kwenye mchezo wa leo dhidi ya mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga ama Young Africans ambayo wenyewe pia wana imani kubwa sana kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi. Na kizuri kingine ni kwamba tayari kocha wa Yanga Luc Eymael ameshaweza kuweza kujiunga na kikosi hicho ama alijiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo kikosi kitakuwa na kocha mkuu kama kawaida, lakini pia yuko Master Charles Boniface Mkwasa ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga. Na pia taarifa labda nyingine kama zitakuwepo, endelea kuweza kutufuatilia ama na endelea kuweza kukufahamisha kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Na kwenye taarifa zetu nyingine pia tutaendelea kuweza kukujulisha jinsi ambavyo ratiba ya Yanga itakavyokuwa, kwamba baada ya mchezo huu wa leo dhidi ya Mwadui, mchezo gani ambao utafuata ama watacheza na nani, lakini pia unafahamu kwenye msimamo kule Simba bado inaongoza. Simba yenyewe inacheza kesho ama wanacheza Jumapili ambayo ni kesho. Kwa hiyo leo Yanga halafu kesho Simba kama kawaida. Mabingwa hao wote, ama naweza kusema kwamba timu kubwa hizi ndizo ambazo zimepata nafasi ya kuweza kufungulia ligi kuu, burudani ambayo watu wengi sana nafikiri waliweza kuimiss ama waliweza kuikosa kwa kipindi chote hicho ambacho yaliweza kutokea mambo yaliyojitokeza. Nazungumzia janga la corona. Sasa tumerejea ligi kuu na Yanga pia ndivyo ambavyo wanaturudisha leo. Sasa tunasubiria kuweza kuona itakuwaje ama vile ambavyo mchezo utakuwa kwa siku hii ya leo, Yanga atavyokuwa anakaribishwa na Mwadui. Kwa haraka haraka dakika moja, wacha nipitie baadhi ya maoni kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali za hapa Voice Kitaa TV. Mohamed Ali yeye anasema kwamba wacheni hayo mambo, hata kama wakipanda ndege hakuna bingwa wa kuizuia ajali, na hata nyinyi hapo mlipo mnaweza kupata ajali. Haya, pole sana anatoa pia kwa Yanga kwa ile kunusurika kuweza kupata ajali. Alafu Richard Malia anasema kwamba poleni sana Yanga, Mungu awasaidie safarini kwenu huko Shinyanga. Halafu pia Raheli Bujuli anasema kwamba sawa. Halafu Ibrahim Mafwele anasema kwamba poleni sana wapendwa kwa ajali hiyo. Lakini pia Abubakari Juma ameandika anasema kwamba brandi kubwa wape salamu, bakuli linawahusu. Haya, Silvanus Robert anasema kwamba pole sana timu yangu kwa masahibu yaliyowapata na watakia mafanikio dhidi ya Mwadui. Mwadui watalala 2 bila. Daudi Shija anasema kwamba haya, asante kwa maneno yako, asante kwa maoni yako. Lakini pia Hidhiri Athmani ameandika anasema kwamba ile ajali hujaambiwa gari imezima kwa kukosa service, ile ni pancha, wafanye nini? Anauliza. Halafu wawili wa mwisho anasema kwamba Yanga ya Sevilla njaa tupu, Deportivo la Utopolo, huyo ni sikudhani Machaku. Halafu Yunus Machala anasema kwamba Azam hawajawahi kusafiri na ndege, Yanga haina fedha. Halafu Elias Nyondo anasema kwamba usafiri wa gari la kawaida, usafiri wa gari ni jambo la kawaida, ni bahati mbaya tu. Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club. Asante pia kwa Emmanuel Matiko, lakini pia asante kwa Waziri Mlingi na wengine wengi ambao wameweza kuacha maoni yao, na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Nikukumbushe pia jiunge kwa kusubscribe.
Wape salamu.